Wanachamwino wanahitaji kilimo. Mmekuwa ni wakulima wa siku nyingi na mmekuwa mkilima kilimo cha kutegemea mvua. Hapo nilikuwa naona mahindi mengine yanaanza kuinama, mvua haijanyesha. Watu wanalima lakini baadaye hawavuni. Sasa uhakika wa kilimo cha kisasa ni cha umwagiliaji. Mvua inaisha, unaendelea kumwagilia, kwa hiyo mazao hayakosi maji. Hiyo ndio dhamira ya Mheshimiwa Rais. Hataki kusikia tena Chamwino sijui na njaa, hiyo hadithi haitakuwepo. Kwa kazi yenu nyie sasa, kwa sababu mmejua hizi hela amezileta na amezileta kwa ajili yenu, ni pamoja na kuhakikisha yaliyopangwa kufanyika hapa yanafanyika kwa uhakika. Muwe ni walinzi wa kwanza wa huu mradi. Lakini mkandarasi, tulipokuwa tunasikia hapa taarifa, ulitakiwa uwe 30%, lakini huko 20%, 10% nyuma ya mradi wakati. La sijui hizi 10% umeshabaki nyuma, step gani unaenda kubadilisha? Lakini kwa kweli dhamira ya Mheshimiwa Rais wetu na serikali, fedha zikitolewa mradi zifanyike kwa wakati na kwa ubora, ili wananchi waende kupata huduma walioikusudia kwa wakati.
Ujenzi huu wa bwawa tulianza tarehe 1 mwezi wa 9 2022. Kama ulivyoagiza, ulimkabidhi mkandarasi na ulimpa maelekezo ya kwamba ni lazima ajenge bwawa lenye kuzingatia viwango na ubora ambao litawasaidia wananchi hawa wa Membe na viunga vyake waweze kupata nafuu yao ya maisha kupitia kilimo cha umwagiliaji ambao kitaanzishwa hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nikiwa kama msimamizi wa bwawa hili la Membe kutokea Tume ya Taifa ya Umwagiliaji, ninapenda kukuambia kwamba mpaka katika hatua hii ambayo tumefikia, mkandarasi amezingatia vile viwango vinavyohitajika na taratibu zote za ujenzi zimefuatwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, bwawa hili likikamilika litakuwa na ukubwa wa cubic mita milioni 12, ambapo kimsingi litaweza kutunza maji kiasi cha lita bilioni 12 ambazo zenyewe zitatumika kulisha shamba la umwagiliaji ambalo tutalijenga kule chini lenye ukubwa wa ekari 8,000.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.